Amani na rehema za Mwenyezi Mungu ziwe nanyi. Waja wa Mwenyezi Mungu, nadhani tumeona sura ya Mwenyezi Mungu, tumeona sura ya mitume wetu kuanzia Nabii Musa, Nabii Isa, Yesu, na tumeona sura ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mmeona Muhammad jinsi alivyonikabidhi mimi pamoja na mtume wa mwisho ambaye ni Dansilizz, ambaye picha yake nimeionyesha. Sasa niliwaahidi kwamba mutaona sasa kile kitabu ambacho kilikuwa kinakokotolewa na mitume wote, ambacho mimi baada ya kuniumba Mwenyezi Mungu akawa amekabidhi kile kitabu. Kwa hiyo kile kitabu ambacho nimewaahidi nitawaonyesheni leo, tutaendelea, alafu tutakwenda kwenye ufahamu tuweze kufahamu vizuri kwamba ninaposema kuna Adamu na Adamu na maana ya Adamu. Kwa hiyo nitawapeleka huko ili tuweze kufahamu vizuri. Sasa tuje katika sura, yani tumalizie. Nilionyesha zile picha za Musa. Sasa tuone Musa kile kitabu chake. Nakuja kwamba najaribu hizi picha kidogo ziweze kuonekana vizuri. Sasa hii ni picha ya Nabii Musa. Ngoja kama itaonekana vizuri. Hapo kidogo inaonekana. Sasa hii ni picha ya Nabii Musa, anaangalia kwa huku. Hii hapa. Nadhani zile picha za mwanzo nilizoonyesheni, kama mtakuja kuziangalia vizuri, kuangalia vizuri sura, mtaona hiyo picha ya Nabii Musa ndo hii hapa. Sasa Nabii Musa kitabu chake, yani amewekewa nembo ya pembe nne. Hii ukiangalia kuna alama imepita pa pap pap pap, yani pembe nne inajichora kwenye uso wake huyo Nabii Musa. Ingawa hii ni jeupe, lakini sura yenyewe inaonekana. Kwa hiyo ina pembe nne kwa huyu na Nabii Musa. Lakini kwa upande wa pili huu una nini? Upande wa pili nitaka nionyesheni kwamba kuna sura ya Subhana wa Ta'ala. Kama itakuja tena. Okay. Kuna sura hii iko huku ya Subhana wa Ta'ala, alafu kuna sura ya kwangu iko hapa, na kuna sura ya Nabii Musa. Yaani wakati Musa sasa anampa kitabu Torati, kwa hiyo ameonyesha yani kuna sura ya juu hii hapa ya Mwenyezi Mungu mwenyewe, alafu mimi unaona hapa kwenye weusi hapa, alafu Nabii Musa ndo huyu yuko chini hapa, sura iko hapa. Sasa hizi picha kama ningepata vyombo vya kiutaalamu vingeleta uhalisia vizuri. Isipokuwa ninachosemea ni nini? Kitabu ambacho huyu alipewa ndo kitabu ambacho nitakuja kuonyesheni. Na huyu ni Nabii Isa. Labda kama tuonekana vizuri.
Nabii ingejifuta hii hapa, ingeonekana vizuri, mpate kufahamu kidogo. Itaka kujifuta hapo, ingeondoka hii hapa, mngeweza kuona maana ambayo nataka niwaelezeni. Lakini sasa kwa sababu itatuchelewesha, labda tuangalie hii hapa kidogo. Sasa hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala kwa huku hii hapa. Lakini ameandika haya maandishi mnayoona haya. Ameandika haya maandishi haya hapa. Haya maandishi yananihusu mimi Adamu. Nadhani kama hata mkikuza mkisoma mnaweza mnaona maandishi yameandikwa haya. Na huku juu ameniweka mimi huku. Lakini sasa kwa upande wa pili, upande wa pili huu sasa hii tuone tu kwamba maana yake ni nini kwanza. Maana ninachotaka kusema kwamba hizi picha zingine ukimulika kwa karibu zinaonekana, ukipiga kurunzi huwa zinapoteza zina nani. Sasa nitatolea maelezo kwa hizi ambazo zinazoonekana vizuri. Zinazoonekana vizuri. Sasa tuje kwenye hii hapa. Hii ni sura ya Subhana wa Ta'ala, hiki kichwa chote ambako sasa ndo kitabu changu mimi. Sasa kitabu ambacho ninawaelezeni ni hiki kinachoonekana hapa, hiki hapa. Hiki ndo kitabu ambacho Mwenyezi Mungu alimkabidhi Nabii Musa, ndo hiko hapo. Sasa hii kama nilivyosemea kwamba hii manake ni pembe nne za dunia, kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, kwamba yeye alishuka katikati ya dunia katika bara la Afrika na akafanya uumbaji wake. Sasa mwanadamu wa kwanza kumuumba ndo mimi. Sasa kwenye hii kichwa chake hiki ukiangalia amekimegua, yani nusu ya kichwa chake anaonyesha tukio hili hapa. Kwa hiyo ukija kuangalia katika hali ya kawaida hili jiwe hili utakuta lina pembe nne huko kichwani kwake. Sasa aliyemuumba kwenye kichwa ndo huyu, anaonyesha kwamba ndo huyu. Kwa hiyo kichwani kwake ananiweka mimi, ndo huyu hapa, sura hii hapa, hii hapa mnaiona. Kwa hiyo kwenye tukio lake anaonyesha kwamba huyu mwanadamu wa kwanza huyu ndo Adamu mweusi, ndo mimi. Kwa hiyo ndo maana kitabu changu moja kwa moja amekiweka hivyo. Kwa hiyo ni sura Subhanahu wa Ta'ala, hii ni ya kwanza, ndo kitabu changu hiki. Alafu kingine ni hii vile vile hiki. Hii ni sura yenye kichwa cha Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika kuniumba sasa anaonyesha aliufinyanga udongo, ndo huu hapa. Pana nundu hapa. Sasa ukiangalia vizuri nundu yenyewe inakuja kwenye sura yangu, lakini ameweka alama ya pembe nne, hiyo mnayoiona hiyo. Kwa hiyo huo ni udongo, lakini ameweka alama ya pembe nne. Kwa hiyo alichokiumba ndo mwanzo wenyewe huu hapa. Kwa hiyo na kitabu changu ndo maana ameniwekea hivyo. Hii hapa tuweze kufahamu. Alafu na ingine ni hiki. Kama kawaida hiki ni kitabu changu hiki hapa mnachokiona. Lakini pembeni mwa kila pembe nne utakuta ameweka kitu cheusi hapa, sura yangu. Kuna sura hapa.
Kwa hiyo ndo kitabu, ndo maana mitume wote walikuwa na nembo kama hii, na kama hawakuwekewa pande nne hizi, utakuta amewekewa picha yangu aidha mdomoni ama kwenye paji lake la uso. Twende hivyo tuweze kufahamu. Sasa hii hiki ni pembe nne. Hii hapa, hii ni pembe nne. Lakini amechora, yani hii huwezi kumulika. Hii ni sura yangu hii hapa. Hii hapa. Ameniweka kwenye jiwe hili. Hii. Yani kwamba ndo kitabu chenyewe. Kwa hiyo hili ni jiwe hili, mnaliona hili. Kwa hiyo lina pembe nne. Ukigeuza kwa huku utaona hiyo pembe nne hii. Kwa hiyo kwa maana kwamba kitabu chenyewe ndo hiki. Kwa hiyo ameniweka kama haya mawe niliyoonyesha mengine. Lakini ingine ni hii. Hii jiwe ni pembe nne, mnaliona hili pembe nne hili hapa. Hili. Lakini ukigeuka kwa huku lina maana gani? Hili jiwe. Kwa hiyo ukigeuka huku utakuta huku kuna sura ya Subhana wa Ta'ala mwenyewe, hiyo hapo. Hii hapo najionyesha hii sura hii hapa. Hii. Sasa kwenye hii sura ya Subhana wa Ta'ala imegawanyika. Yani utakuta kwa upande huu ndio yeye mwenyewe, afu upande huu ndo Nabii Isa. Huku sura inakuja ni moja, lakini kama ameigawa, kuna yeye mwenyewe upande huu afu kuna Isa. Sasa mimi ndo huyu ameniweka kwa chini na sura yangu ameiweka hapa. Hii hapa katika kuniumba nimetokeza hapa. Sasa na huyu mwenzangu aliyetokea kichwani kwangu mimi aliyetakaswa, ye yuko kwa huku. Ingawa hapa mwanga kidogo na una nani? Ehe, huyu hapa anajitokeza hapa, huyu hapa. Huyu. Sasa baada ya kuniumba mimi, alichokifanya hapa naonyesha nini tena hapa? Hapa naonyesha kwamba baada ya kuniumba mimi amepiga huu mstari, umekwenda huu mpaka hapa. Hapa si ndo mdomoni kwake mwenyewe. Kwa hiyo akaniamuru moja kwa moja, nikaja moja kwa moja, nikaja kukaa hapa kwenye kichwa chake hapa. Hapa. Sasa kama nilivyosema kwamba huku kuna sura ya kwake, huku Nabii Isa. Kwa hiyo alivyoniamuru ndo katika lile tendo ambalo nimeonyesheni kwamba nilienda kumkinga Nabii Isa wakati anamuumba. Kwa hiyo kwa ujumla wake sasa ndo maana ya pembe nne, pamoja kwamba alishuka katikati ya dunia na akafanya uumbaji, lakini maana yake ni nini? Pale tunaposema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na tafsiri ambayo inatafsiriwa ambayo tunaishi na upande wa Christian ni tofauti na maana yenyewe. Nadhani nyuma nilishazungumzia kwamba kwa jina la Baba maana yake ni Mungu mwenyewe, Mwana ni Nabii Isa Yesu, Roho maana yake ni roho yake ya kwanza, tamko, kutamka, ambaye ni mimi. Mtakatifu ni yule aliyetakaswa kwenye kichwa changu, yaani mtu mweupe. Kwa hiyo kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu maana yake ni hiyo, tofauti na jinsi tunavyoishi. Na ndo pale alipotuumba, yani kwa maana kwamba familia moja. Kwa hiyo Torati ndio ikawekwa masharti kwamba Mungu anasema msiuane, msifanye nini, msiibiane, msizini, yani mambo yote, zile amri kumi zote za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatuambia hii familia moja, na ndo maana ya dini, na ndo sheria hizo zote hizo ambazo tunaishi nazo mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo muone hivyo. Kwa hiyo mimi ameniweka hapa kwa ajili ya kumkinga. Kwa hiyo ndo maana ya pembe nne hii hapa. Kwa hiyo hapa nitaka niwajulishe, na kuna vya kioo. Kwa mfano kama hii ya kioo utakuta ni picha yangu mimi, lakini huko juu mnachokiona cha blue iko Kimewekwa kwenye paji la uso langu mimi. Sura ni hiyo iko juu huko, hiyo sura yangu hiyo, na hiyo ameniwekea kwenye paji la uso kwamba wewe kitabu chako ndo hicho hichi hapa hiki hivi. Kwa hiyo hivi Mungu ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kitabu changu mimi ni hichi ambacho mitume wote walikuwa na kihubiria. Sasa hii ni hatua ya ambayo ninaonyesheni kwamba kitabu ambacho mimi nilikuwa na kitabu ambacho kilikuwa kinahubiriwa na mitume wote ni hicho ambacho nimewajulisheni, ndio kitabu hiki. Kwa hiyo mtaona kwamba kuanzia Nabii Musa, Nabii Isa, Muhammadi, mimi pamoja na Dansilizz, kitabu ni hiki kimoja, ndio hicho nembo ya pembe nne, ndio kitabu chetu. Kwa hiyo hatuwezi kufika kwa Mwenyezi Mungu bila kuzingatia vizuri kitabu hicho. Kwa hiyo Torati ndio msingi wake mkubwa. Nadhani picha za Musa nilielezeni jinsi zilivyo, ndio msingi mkubwa. Kwa hiyo maelezo mengine nitayatolea zaidi, lakini sasa twende katika hatua sasa ya kuona Adamu na maana ya Adamu na ule jinsi Mwenyezi Mungu alivyokuwa, maana hapa pana mkanganyiko. Kwa hiyo twende kwenye hatua hii.